Usainyonywa na kibogoyo.
Hapana, nipe siri.
Unajua Pesa ana meno chini.
Nilisikia.
Alikuwa ananyonya Big Daddy akatoa meno akaweka chini. Hebu sikia hiyo feelings. Yaani leo unanyonywa kama mtoto mdogo. Utafula ushete. Lakini Big Daddy amekataa ku move on.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumzia Malisafi.
Tuseme tu kweli ni Big Daddy amekataa ku move on. Wacha nikwambie mtu amekunyonya na kibogoyo yote, meno imetoka.
Yeah, to be sincere. Yeah.
Hiyo ka feelings iko juu. Meno hakuna. Amepiga mpaka magoti kwa heshima ya Mboro. Akamnyonya, akamnyonya. Hiyo mtu saacha.
Ni ngumu sana.
Hiyo soft ya hapa. Unaelewa?
Ni kama una experience.
Soft mmoja sasa alitoa ile meno ya plastic akaweka. Hebu sikia hiyo feelings. Big Daddy akasimama. Big Daddy pia alisimama. Big Daddy pia alibarikiwe. Akasimama kidete. Amekaa pesa akapiga magoti.
Akaanza.
Ametoa meno yote akaweka chini. Ananyonya na hii ngozi.
Fizi, inaitwa fizi hiyo.
That kind of feeling was a full of shit.
But it's high time sasa guys. Pesha ameanikwa already. But waachane kwa sababu unajua wanapanga wameshamtumia mamake mzazi, mamake Pesha kipochi manyoya. Kwani hujui?
Kai.
Wamerushia ndugu zake kwa group. Wamerushia
Lakini wacha nikwambie Bosskan. Hata no matter what we have to condemn this habit of Big Daddy kusema kweli.
Wote wawili sio wazuri but it's inatosha.
Yeah, Big Daddy. Yaani siku hizi wametoa mpaka inaandikwa life life. Si wametoka siku hizi hata wametoka kwa nini? Yeah. So mimi naona we have to condemn. Umejua watu nikwambie, wasichana wataogopa hapa TikTok kulala na watiktokers.
But Big Daddy imekuwa too much na Big Daddy naye haiko sawa na nini? Ni kama na we, ni kama natuaga. Wewe uoni?
Ndio nasema Big Daddy kama anasema amechoka. Umejua Big Daddy kama amekaa na ngoja kifo yake. Saving hakuna.
Ni kama anatuaga.
Saving nasikia Big Daddy hana hata saving.
Saving yako nayo. So ulituonyesha na pesa kwenye account au?
Pesa gani ya Big Daddy? Gari karibu ivurutwe juzi.
Gari yake yako nayo, tumeiona leo.
Karibu ivurutwe. Meru, thanks so much. So mimi nakwambia
Sasa na Pesha naye na mambo ya Pesha kucheza cheza mziki mara kwa mara live na kwa wakati mgumu kama huu. Unafikiri ina worth it kweli?
Mimi naona kama watu ni walipatana watu wana akili because let me tell you, wacha nikwambie, tuseme ukweli Bosskan, hiyo kitu huwa inauma.
Ala.
Hata umejua akitoka kwa hiyo kwa kamera anaenda kulia.
Oh, nimekuelewa.
Ya kitu inauma, hakuna vile unanikwa hivyo na hujanyoa kipochi manyoa, it was like full of shit. Unaelewa?
Kwa unasema
Kwani siku hizi mbona watu wanyoi
alisema eti Big Daddy ndo alimwambia afuge mavuzi.
ndiye aende huko?
Na Big Daddy analalamika kwamba mavuzi yake alimkata kichwa cha Mboro hapa mbele kumechanika.
Sasa this is what's happened. Big Daddy na Peso alienda ulevini. Kwenda ulevini mmoja alikuwa amelewa. So Big Daddy kumlewa amekuwa confused, Pesa akasetia Big Daddy mkundu.
So makubaliano tena.
Big Daddy akadinya, akadinya. So usingizi kawapeleka. Kufika asubuhi Big Daddy anasikia kama harufu ya mafi around.
Anasikia tena.
Harufu ya mafi, so kuangalia mboro yake ndiye kaona iko na mafi mafi. It was a full of shit by the way.
Wakati yeye mwenyewe Pesha anakuambia alimpia kwa mapenzi yake.
Big alikuwa mlevi. Big was not aware anadinya mkundu.
Eh?
Yeah, pesa alimsetia mkundu, Big Daddy was not aware. For example, we Bosskan ulewe.
Wewe unamwona ako sawa kweli?
Eh?
Kwa akili yako unamwona ako sawa? Angalia, ako live 11 hours anafanya hivi tu.
Ah.
11 hours.
Maybe anatafuta fame.
Ala, fame tena.
Yeah, mimi naona tu kama anatafuta attention.
Kivipi? Hebu nipe nani vizuri nikuelewe.
Because sidhani kama maybe umoja mimi kwanza on my side pia nilikuwa naona kama alikuwa na pressure Big Daddy ndiye amwanike.
Okay.
Yeah, ni kama alikuwa na umoja pesa ni mtu alikuwa anafanya umalaya pale nini mtu hapa. So umoja mtu alizoea umalaya hata ukimwanika uchi yake they don't fucking care.
Okay.
Yeah, so Pesa was pressuring Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy. Umeona? Lakini Big Daddy pia amekataa ku move on. Sijui pesa alimpea nini.
Au labda au hii kucheza cheza kwa sababu akitoroka kwa internet, sababu tayari alitengeneza maadui wengi. Mimi nahisi, wait, nitoe maoni yangu.
Umeona?
Mimi nahisi kwa sababu haongei na ndugu na marafiki wa maana hakuna.
Thank you.
Akijitoa kwa internet watu watasema ameenda kufanyaje? Ameenda kujiua au mambo mazito zaidi. So anaamua tu kuja kujiconsole hapo kwa platform, acheze cheze, jipe moyo.
Na trust me. Pesa utaona hapa for some 2 weeks or 1 month. Utastuka amepotea, usanga ameenda wapi?
Eh?
Anything. Walai. Utakuja na hizo vitu kwa afanya. Itamuhunt. Trust me, Boscan.
Maskini.
Itamuhunt. Inafika mahali inaanza kukuhunt.
Kuna muda amecheza muziki wa Awilo Longomba, nikasikia manyaba akamute.
Sasa hebu nikuulize, mkundu umetomba hivyo na mbora Big Daddy inafaa inaweza kuwa loose hivyo, hata mafia inaonekana anachelia tu.
Aki hiyo nyimbo ya Awilo Longomba imemponza. Kwani acheze nyimbo kama hiyo?
Akakunya. Hiyo liko umoja kuna kunyamba zingine ni kukunya tu amekunya. Umejua unafikiri umenyamba kumbe umekunya.
Haya mambo ni mazito haya. Haya mambo ni mazito mno.
Yeah.
Hatari.
Lakini Big Daddy, mtu anadate Big Daddy pia. Wa?
Ndio maana kwambia kwa mtu mwenye akili timamu na unajua Big Daddy anachokifanya, kinachokupeleka kwa Big Daddy ni kitu gani?
Nashangaa. Unasuka tu wanaume mwingine, wanawake mwanamke mwingine bado anaenda.
Big Daddy alianika.
Ama Big Daddy ako na dawa.
Big Daddy alianika huyo mwingine wa kwanza, akaanika Kate, akaanika Helen, akaanika Pesh, akaanika mama yao ambaye nyi wengi amebadilisha jina mumjui. Hiyo issue mimi ndo naijua. Hao ni watu watano. Hawa ni watu wote ambao wameanikwa na vipochi manywa vyao. Na bado unaenda hapo tena unajirudisha hapo hapo.
Nashangaa. Maana na pesa anatumia fare ya gari, anakata nini yake, flat yake kuendea Mjulus.
Ni kama wanapendana.
Umejua pesa alikuwa.
Niambie kitu gani ambacho kinaendelea Danko akiwa hapa kwa platform yangu na Pesha akiwa kwa platform yangu. Pesha ameambia kwamba Big Daddy move on, nimeshakuacha. Na the same day Pesha ameenda kunyongesha Big Daddy.
Na mimi naona Danko by the way naona kama Danko ana akili. Danko anatumia kichwa yake kama angle ya masikio. Umoja kuna watu wanatumia eh?
Ulisema ni gift wako au?
Ni kifaa yangu lakini sometimes wacha nikwambie Boscan. Kuwa na mtu unaambia mtu ukweli hata kama ni friend best yako.
Okay.
Danko ameloa class yake kwa hii app. Danko ni mtu watu walikuwa wanamheshimu.
Ndio.
Yeah. So watu wameloa nini Danko chini sana kufanya vituko kama hizo. Umoja hii cloud chase, watu na cloud chase, umoja cloud chase pia iko na consequences.
That's true.
Yeah, people think like cloud chasing ni ati nini. Cloud chasing pia iko na consequences. Wacha nikwambie Boscan. So umoja hii Kenya tuko full of shit tu walai. Majority ya Kenyans tuko full of shit. Lakini wacha nikwambie Big Daddy
So umemaanisha Danko ni special.
ni ka special nini? Danko ni ka special. Chini makanga ya lori.
Ni makanga.
Danko ni makanga ya lori. Ala ajala za kuendesha.
Haya, nipe habari.
Danko ni makanga. Si alikuwa na unakumbuka yule dem nilikuwa nimecheza nayo, yule alikuwa anaitwa Ruth. Ule ni the last game nilicheza. Ule mu Uganda. Danko alikuwa anataka kumnyongesha huyo dem. Huyo dem akamblock.
So So ni tabia, ni kwamba wanaendana sasa, wote ni vinyonge.
Wacha nikwambie, huyo dem Danko alikuwa anataka ampigia, Danko alikuwa apigia huyo dem akiwa uchi. Mbona ile dem Uganda nilicheza nayo?
Mai namkumbuka.
Yeah, Danko is a full of shit. Sasa alikuwa anacheza na huyo dem.
Nani?
Huyu Danko akaenda akamtumia malayon huko side yake. So kesho yake huyu dem akaniambia in the next one week, not kesho yake. Huyu dem akaniambia Danko akampigia akisema kuwa uchi. And she didn't like it.
Eh?
Ule mu Uganda, yeah.
Basi ndio maana wanapendana.
Now smart. Eh?
That's why wanapendana, basi wote ni vinyonge.
Na hebu nikuulize. Big Daddy ni mgonjwa kweli?
What kind of question?
Mwenyewe anashangaa why women siku hizi waogopi ugonjwa?
Big Daddy ni mgonjwa.
Na analala na hawa wanawake bure tena kwa nini? Mpaka wananyonya.
Ni kwa sababu pia labda ambao wanalala nao pia ni wagonjwa at the same time.
Alafu Big Daddy aliteremsha ile ngozi yake, mmoja kukatwa.
Kwa nini umeenda kuchunguza uchi wa mwanaume mwenzako unataka?
Nilisumu hiyo mboro ya Big Daddy ni ali
Kwa nini unazumu mboro ya mwanaume mwenzako ulikuwa unatakaje?
Wait, nilisumu hiyo boromboro ya Big Daddy kabisa, nikaona kalivuruta ile nyama nyuma. Hajakatwa.
Uko na maneno?
Ya, hebu endo sumu hiyo boromboro utaona.
Hapana. Siwezi pata nafasi ya kwenda kuzumu mboro ya mwanaume mwenzangu. Never. Ya nini sasa? Wakati mimi mwenyewe niko nayo.
Nilisumu ni kama umeona ile kisimama inavuruta, alivuruta nyuma ndio pesa lambe.
Kwa ulienda kuangalia kila kitu.
Nilisumu nzuri, lazima nisumu nikipate point ya.
Mambo ni mazito.
Eh?
Eh? Ah, mambo ni mazito.
Alafu pesa kalamu pako ndoyo, lakini samu
Kuna video nyingine hujaona.
aliona nini?
Kuna video nyingine ambayo amevuliwa miwani, anaingizwa huko.
Eh?
Akishaingizwa huko then Big Daddy anamnyonya matiti na matiti maziwa yanatoka, mtoto anayatema chini. Uliona hiyo?
Guy, Big Daddy alikuwa anatema chini.
Anatema matiti ya mtoto maziwa.
Eh.
Kumbe mtoto alikuwa bado ananyonya na bado amemwacha, amekuja kunyonyesha Big Daddy.
Guy. Umejua wacha nikwambie boss kan. Umejua mama zetu wajui kama bado tunanyonya.
Eh? Eh?
Wamama zetu wajui kama bado tunanyonya, tunanyonya na tunanyonywa. So, sijui kama wamewea. Umejua mama zetu wako hapo tu wamesema huyu mtoto wake alianza kunyonya. Na bado tunanyonya.
Wewe unanyonya mara ngapi kwa wiki?
Guy, mimi sinyonyangi.
Na mbona umejiweka kwenye habari ya kunyonya?
Ha? Watu bado wananyonyana.
Wewe uje
Lakini wacha nikwambie, sio tabia nilikafikiria ya tabia ya watu wa under 30 years. Wale pia wana ati pesa ameinama mpaka amepiga magoti akiwa ndede 3. Lakini wacha nikuambie, watu wako na full of shit. Imagine Boscan, nimeweka kamera, iPhone, nimepiga magoti, niko ndede. Yaani wanaume wamenizinda.
Unajua hapo napo.
Wacha nikwambie, wait a minute.
Eh?
Wanaume wamenisimamia hivi, anakuangalia, wewe umepiga magoti, unanyonya hivi, uko zile za Gai kwa kamera. Kusema kweli watu wako na akili mzuri kweli. Na kamera inamuona, taya inawaka, tena wameweka ring light.
Angalia hiyo video vizuri. Angalia amepiga ndio ushangae sasa, amepiga magoti, ananyonya hiyo kitu, mavuzi na gusa chini kwa simenti. Eti alimwambia afuge dread mbili hapa chini. Alikuwa
Afunge dread. Pesa kwa nataka kufunga dread.
amefuga dread mbili. Moja.
Wacha nikwambie, do you know whether Oscar mimi sijawahi jirecord?
Wewe tena.
Sijawahi sijirecord by the way, nilikuwa uchi.
Hebu jaribu.
So how guy?
Jaribu kujirekodi.
So ile time umejua pale, wacha nikwambie. Mboro ukikaa sana nini pale juu kuna kwanga na samondoyo. Na Big Daddy I'm not sure, eh?
Kwa watu wachafu ambao watairi.
Mimi nimetahiriwa, lakini pale chini ukikaa sometimes ukisweat inakuwa na ondoyo.
Ulijuaje na umetairiwa?
So pesa melamba, eh? Nitakutumia viewers basi. Ama nitupie mtu nimtumie.
Utumie nani? Are you mad?
Nitakutumia kama unataka kuona.
Hiyo ni ya nani sasa?
Sasa si unasema unanisuku kama sija nini?
Wewe umesema umetairiwa na mimi nakuuliza ulijuaje mambo ya hayo mambo ya uchafu uchafu ikiwa wewe umetairiwa yanakaa sio wapi?
Eh? Ya uchafu chafu. Hata kama umetahiriwa bado hizo ndoo bado ziko.
Oh.
Eh.
Kwa hiyo hii vita unaiona, unaona inaenda wapi?
Akang'oa hii meno ya mbele, hizo plastic ameweka akang'oa chini akang'oa juu.
Kwa anakula ice cream.
Alafu akusilia guy, eh? So alafu Big Daddy akutumalizia. After that alipenduka. Hiyo ndio siku I think alikula mkundu. 'Cause that's a feeling. Mtu ametoa meno akakunyonya na ngozi bwana.
Au wewe unaonaje vita inaelekea wapi Malisafi? Kusema tu ukweli.
Kuna video. Na siwazi aonge full, eh?
Hii vita inaelekea wapi?
Alafu mtu alitumia video nilifanya mistake. Mimi nikafungua video. Sikuwa na simu nyingine, sikuwa najua ni viewers. Siku record. Walai, ningeringa nayo.
Mimi hiyo siku ambayo mambo yanatokea ilikuwa hapa kwa platform.
Si nani ako nayo full nitumie.
Mimi nilirekodi kila kitu kwa sababu nilikuwa najua, mimi najua naona mbali. Nilijua hiyo kitu inakuja. Nilirekodi hiyo kitu. Niko nayo imani. Mwanzo mwisho.
Lakini wacha nikwambie boss, kuna miaka zingine watu wakifika hata pesa fai kulamba boro sahi.
Mbona Big Daddy alikuwa anamwaga, wanamwagia ice cream kwa mkundu pia anamnyonya mkundu wa nini?
Guy,
Ice cream zimetoka Germany mpaka Amerika, hazijaoza. Na
Big Daddy akaboka kwa mkundu.
anazinyonya.
Ananyonya. Walai Big Daddy anangoja kifo yake. Si uongo. Huyu mwanaume hata saa hii uona vile ako bila t-shirt.
Aya. Ona. Eye. Aki si ni staili gani hii? Hii staili nyingine, Pesha amekunjwa kama samaki. Mguko kwa kichwa, rasta za blue zina nani?
Nani ako nayo? Najua nitapata. Nani ako nayo anitumie? Nimekutumia mali safi sawa. Umenitumia wapi?
Na nini?
Mtu ako nayo anitumie.
But Big Daddy ana matiti makubwa sana, sio ananyonyesha mayatima.
Na bila siku hizi haendi gym.
Unaona? Ni kama ananyonyesha wezi. Nimemuuliza hapa ameniambia eti Peshi ndo aliyanyonya akaanguka. Matiti chungu mzima amezidi mpaka Peshi mwenyewe.
Lakini wacha nikwambie, let me tell you Boscan. Watu wanafikaga aje waka agree what they record each other.
Kwani wewe hujajirekodi?
Mimi sijai record by the way.
Hebu jaribu tuone.
Ndio nianikwe.
Unaogopa kuandika na unaanika watu. Wewe unaogopa kuandika na unaanika watu.
Pin namba ni kutumia WhatsApp. Wacha nikutumie namba. Kuna mtu ameniambia ni pin namba nitumie. Kuna watu wako nayo.
Zipo zimezagaa kila mahali. Na kuna original kabisa sasa kutoka kwa Big Daddy moja kwa moja. Hiyo ndo tunasubiri kutoka kwa wazazi wa Peshi ambao wametumiwa. But sio poa. Msingizie wazazi wa watu kwenye mambo ya ajabu kama haya. Sio poa, I swear. Sio poa kumuingiza mzazi sio na ndugu. Can you imagine mzazi anaamka asubuhi anakuta mtoto wake anatombwa mbele na nyuma ghafla bin vu. Auzu billahi minash shaitani.
Hi Mrs. Director, how are you? What is not good.
Mwisho wa siku anapata hata attack.
Eh?
Ndio hapo mzazi anapata hata attack anakufa akijiangalia.
So, Boscan, mimi hiyo chai nilipata nikiwa home.
Ni kesho nita address the nation le kesho. Le sasa nimechoka. Umejaa sasa nime drive 6 hours. Ah, nisatumiwa. Aki watu wako hebu ngoja ni kama nimetumiwa.
Rais wa Mazuzu, sura nzito. Ameenda kukagua. Malimbuzi wana. Ameenda kukagua. Anarudi. Ngoja usikie anarudi na majibu kamili sasa. Ngoja subiri usikie, anakuja na full details. We, si TikTok ina maneno. Mimi imefika mahali namuonea huruma huyo demu, I swear to God. Namuonea huruma.
Nimeona
Umeona nini?
mahali amelala hivi anakaa ako uchi.
Kumbe umetumiwa moja tu, ziko saba.
Ya, nataka mnitumie, send me more guys. Hapa malala hivi anakaa.
Kuna ambao alimdinya mpaka miwani kaanguka.
Ah, na mbona unanijana na miwani?
Utafiwa kwa vita ya Irani. Nakwambia nifikiri ni vita ya Irani na Amerika. Buku tu buku tu.
Biriani anatumia Viagra.
Sasa mimi hapo sasa sielewi mambo ya Viagra sielewi. But walikuwa ni kama yani wanapigana vita.
Lakini the original video iko wapi? Yenye naona yenye alionyesha kwa live yako.
Original ipo.
Nani ako na original guys? Hebu acha nipigie Big Daddy anitumie.
Umpigie tena.
Nampigia ananitumia. Sijui kama atanitumia. Ngoja ni
Yaani video yake mwenyewe anaonekana humo ndani akutumie.
Ya, ngoja nimuombe.
Wewe unapini namba yako hapa, unaandika namba yako ya nini sasa? Takublock, acha uchenzi. Namba ya nini sasa? Utumiwe. Ndio utume namba hapa.
Sijui kama ako online.
Mimi namuonea huruma Pesh. Inachosha.
Big Daddy. Paul, tutumie kuma ya pesa. Ah, amekata.
Wewe unamapproach vipi hivyo sasa?
Si ndio hii nampigia.
Ndio maana mpataki chai vizuri. Kabla ya kuomba kitu kuna namna ya kuongea na mtu.
Kwani muombe aje?
Kuna namna ya kubembeleza udanye itoke. Sasa unakuja tu from nowhere unaenda to the point.
Wacha nimrekodie. Wacha nimrekodie nini audio. Audio mtu record aje?
Unataka kunyonga nayo au?
Anataka kurekodia video.
Akisha kutumia.
Hebu. Kwani si mtu anarekod video aje? Aya, Big Daddy, mambo. Si unitumie kuma ya pace yenye original yenye haukuonyesha kwa live. Original sasa tafadhali. Unitumie, nataka kuona, mimi sijaona the original one. Kwa yenye watoto wananitumia, wanitumie nini? Wananitumia ile umeonyesha live. So hebu nitumie original, umesa screenshot, umesa feature hiyo side yako. Alafu nitumie kuma ya pace na pia mahali pia kukunyonya nyonya mboro unitumie please. Ngoja nisikie. Mambo. Si unitumie kuma ya pace yenye original yenye haukuonyesha kwa live. Original sasa tafadhali. Unitumie, nataka kuona, mimi sijaona the original one. Kwa yenye watoto wananitumia, wanitumie nini? Wananitumia ile umeonyesha live. So hebu nitumie original, umesa screenshot, umesa feature hiyo side yako. Alafu nitumie kuma ya pace na pia mahali pia kunyonya nyonya mboro unitumie please. Nimrekodia video, sijui kama atajibu.
Sasa unajua ndio maana chai zinakupitaga mali safi. Kuna njia ya kuapproach mtu akutumie kitu, sio hivyo. Sasa hapo ngengea na chumvi na ngoja. Ngoja nikuonyeshe kazi inavyofanyika. Hawezi kupokea simu yako ikiwa hivyo sasa hivi. Ameshaharibu mambo.
Lakini ime grade tick. Umeona?
One tick yao?
Ime grade 2 ticks.
Lakini kuna nini ni ngumu sana. Sasa hivi ameshachanganyikiwa. Ngoja nione kama oh, ako live. So I think that's why.
Ako live.
Yeah.
Lakini nimerekodia via thinking na tutamfikia.
But hawezi tuma.
Kosie pia ako.
Hawezi kutuma. Yaani kwa radhi kuitumia kwa watu wazima ambao ni ndugu wazazi wa Peshi, ndugu zake, but kwa watu wa TikTokers kutuma itakuwa ngumu sana. Hayuko live au ameenda kazini au amezima, sababu amelewa sana.
Ati? Nani umejua mimi najua bila yeye kitoa sati yako amekuwa mlevi.
But it's too much. Oh. Peshi wamwache bwana.
Mnaona afungui, wacha nimtumie record nyingine.
Wamwache Peshi bwana, it's too much.
Big Daddy please nitumie, fungua tu nini nitumie.
Hakuna mkamilifu katika hii dunia.
Nataka kutumia, nataka kutengeneza nao mboka. Ni nata na wacha tunaweza tumia watu kama wa 10 hivi 5,000 5,000 na nikutumie ka kitu. Tumie kuma ya pesa na weza screen, weza ficha hapo mahali unaonekana. Alafu pia unitumie pale ya kunyonya mboro tafadhali.
Umeng'ania mboro ya wenyewe sana Malisafi. Unajua sikuelewi. Kwani unataka
Big Daddy please nitumie, fungua tu nini nitumie. Nataka kutumia, nataka kutengeneza nao mboka. Ni nata na wacha tunaweza tumia watu kama wa 10 hivi 5,000 5,000 na nikutumie ka kitu. Tumie kuma ya pesa na weza screen, weza ficha hapo mahali unaonekana. Alafu pia unitumie pale ya kunyonya mboro tafadhali. TikTok watu kwangi wazuri.
kwani wewe
TikTok tuko sawa kweli TikTok.
yaani wewe yani uchiwa wa watu unataka kufanyia mboka sasa.
Eh?
Tutamtumia ka kitu.
Ya, nitamtumia kitu. Mmoja hiyo ni mboka.
But Malisafi is too much. Wamwache Peshi. Peshi anapitia magumu. No matter anacheka hivi unavyoona anavyojichekesha. Huyu madhe hayuko sawa.
Yeye niko tu na hayo ni ile tu ya nini.
Huyu hayuko sawa. Malisafi, huyu demu hayuko sawa. Hayuko sawa at all.
Lakini si tulimuona. Mimi I won pesa.
Hayuko sawa. Mumhurumie. Mimi kwanza nani yake mpaka
Aki leo naye ningewakanyaga, ndio nimechoka, ningewakanyaga.
Ulitaka kumkanyaga na ni Big Daddy na Peshi?
Mbona wanaletea shit zao?
Wamwache. Big Daddy bado anamtaka udemu. Na udemu naye.
Oscar, mimi nataka kulala, nimechoka. Mmoja nimedrive 6 hours.
Wait, wait, wait. Wait. Kuna kitu nimekiona hapo. Hicho ni kitanda?
Wapi?
Nimeona kitanda hapo ulipo.
Ah, mimi sina kitanda. Hii ni podium.
Hapana, fanya hivi kidogo, umeizungusha hivi. Nimeona kitanda hapo.
Hivi. Hivi.
Hapana, pembe huku upande wa huku.
Huku.
Oh.
Hiyo ni home theater ya nini?
Nifikiri kuna mtoto yuko hapa anataka kuanguka, ni kidogo ningekupiga ngumi.
Ni hakuna.
Ah. Kwa hiyo kwa Samiri mlienda mmeenjoy?
Ya, wametukaribisha. Lakini client wangu Samira amelinda bibi bwana.
Yeah.
Ya, amelinda bibi alafu amepika poa.
We?
Mimi hata vile nilikuwa napitia Ngilo nikamwambia tunapitia huku Kisii. Nilikuwa nafikiri atatuwepa. Nani ana nini nani Danko ametukaribisha, alitukujia. Tukaenda
Mbona watu wanasema ni kitanda double decker.
tukakaa hapo mimi kwangu hakuna double decker. Hii double decker.
Peleka hivi kidogo.
Huku.
Sasa nyinyi mliona wapi? Mimi mwenyewe niko nashangaa.
Wachana watu, mimi hata niko sitting.
Achana nao.
Ya, ametukaribisha lakini ule kabisa Samira amelinda bibi.
Mimi unajua kwanza mimi kilichonivutia tu kwa Samiri this time around ni ile kuchukua ule mtoto na kumlea kama wa kwake. That's it.
Wa? Ya, imagine wako poa, wako na mpaka anyway, sitaki kuongea lakini amelinda bibi.
Hiyo ni poa.
Mpaka nikamwambia bibi tulia, acha mambo mingi.
Na ile ni nyumba yake.
Tulienda mpaka kwa nyumba.
Mlikula nini?
Kuku, nyama, nini?
Eh?
Tulikula kuku, nyama. Mimi nilipenda, mimi ni fan wa kuku, nilikula kuku. Lakini wacha nikwambie, kuna watu kuenda nao mahali ni mbaya.
Hapo ndio nilikuwa nataka. Kivipi? Alifanyaje?
Kila mtu alipakua chakula yake. Kumaliza chakula. Umjua Ngilo ako na mimba na kula polepole.
Kidogo kidogo ya.
Ya, so umjua Ngilo akachukua chakula akaweka kwa meza. Akisema atakula baadaye. Cindy kumaliza yake akakula ya Ngilo.
Mtume Muhammad. Nilijua tu kuna maneno. Akawa sahani mbili.
Baadaye mimi siku feel poa.
Na Gilo amekalia hiyo story.
Anyway, sawa, walikuwa sawa, walitukaribisha poa, lakini hiyo ndio kitu ilifanyika mbaya. Kwa hivyo Ngilo naye si kwa sababu ni client wangu wala nini. Ngilo anaishi mzuri. Maisha anaishi.
Anaonekana hanaga roho mbaya huyu mtoto.
Maisha anaishi ni mzuri.
Bado.
Na Ngilo ana roho mbaya, alitukaribisha poa. Alitukaribisha poa, alafu Ngilo mtu amejua kukaribisha wageni. Kuingia peke yake tukapata soda baridi.
Na mbona ulichukua nguo bila kulipa?
Si nitalipa.
Story ambayo iko kwa inbox yangu, ulichukua nguo za mkopo na ulitakiwa kulipa. Rahisi mzima.
Ya, nilichukua sikulipa. Cause nimeko broki broki. Nataka kuomba omba kidogo tucheze game tatu nilipe.
Si una saluni tatu na hizo si pesa unapeleka wapi? Pesa za saluni zinaenda wapi?
Sometimes wacha nikwambie Bosskhan. Sometimes hakunanga biashara. Umoja Bosskhan, biashara ni ngumu. Ni ngapi? Ilikuwa 4500. Nini? Bosskhan wacha nikwambie. Usifikirie nani small wa Marcus ilikuwa 4500. Wacha nikwambie. Sometimes biashara ni ngumu.
Na wafanyakazi so wafanyakazi wako hauwalipi mwisho wa mwezi, unawalipa kutokana na wateja waliopata.
Unajua sometimes tunale Ya, mimi nawalipa weekly. Wacha nikwambie.
Finally, pesa
Sometimes mmoja kwa nini mimi siwezi promise, siwezi weka msanii nini nawalipa. Mimi watu nawalipaka mwisho ya mwezi maybe receptionist na wale wasichana wanafanya after save shampoo girls. Lakini hao wengine wanafanya under commission basic na siwezi wawekea per month.
Ya, itakuramba, lazima kikuramba.
Ya, sasa hii ningesaa niko hapa, mimi nalipa kila mtu weekly pesa. Si wangesaa kuja hapa kunianika.
Na una bahati.
So na walipaga weekly.
But hapo pasinde kula chakula cha Gilo pia imenikasirisha sana. Unakula
We Oscar unataka kudwela hapo.
kicha umesha. Hapo ndo pananiuma haiwezi.
Small. Small, kama unataka kulipa lipa saa hii. Mimi promise utapata tukosane bure tu. Ehe.
Umeona sasa, unaahidiwa tu lakini unataka kusema mtakosana na ni pesa ni za kwake, unataka kumpangia.
Shida ni hata tuma na nisikie vibaya.
Cindy na
Lakini Ngila alafu Ngilo kuna roho mzuri, lakini raundi wacha nikwambie. Raundi Captain Samir amepata bibi. Amepata bibi kusema kweli for sure. Ngilo is a nice lady. Me, this is my second time I meet Ngilo.
Eti
Ngilo is a nice lady. Small wa nini mambo?
ongea na
Poa, okay. Malisafi? Okay, yeah, nano kumane untiere gi Cindy, but an osiptal.
siongea Kiswahili, umenikuta tunaongea Kiswahili small.
Well, okay, so, oh, sorry, BK, mapenzi ya wana kipenzi.
Hebu ongea Kiswahili.
Okay, sawa. Nasema walikuwa pale wakiona wananunua manguo. Nilikuwa niko hospitali, nilikuwa ndio nimetoka kwa surgery, bado niko kwa hospitali na ndio nimesema kama naweza lipa in 2 days time, naweza lipa pia kesho, pia naweza ongea na mzee kuja kuniona, bado niko kwa hospitali, naweza lipa ni 4500. Hiyo ni kama 30 bob, 30 bob, 30 bob euros. So Malisafi, usione ati mimi nitakwambia alafu sitalipa. We niambie ama nikutumie we mwenyewe alafu uende ukalipe. I think that is better.
Sawa sawa, nitakwambia, tutaongea.
Okay, niko na namba yako, niko na namba yako na uko na namba yangu tena.
Asante na pole na upone kwa haraka.
Na pia ningependa asante.
Ya, na upone kwa haraka, pole.
Kuna ingine hapo ulililia, kuna kala ulikuwa unataka, eka hapo juu itakuwa 7,000. Kuna kala ulikuwa unataka, kuna kala ingine ile.
Eh? Mja Boscan mimi napendaga. If someone want to support, mja TikTok.
Aki TikTok kuna maneno miss, endelea.
Unajua kuna pesa zingine unaona ni huruma tu. Mtu akosi na anataka kukutumia pesa swali. Alafu pia Boscan, mimi sipendagi vitu ya kupromisiwa. Nitafanya niko tu kwa akili, niko kwa akili anytime umejua. Sio bosa, si kwa baya, pesa ni yake lakini sipendagi kupromisiwa kwa nini? Utapata iko kwa akili, iko kwa akili, iko kwa akili, siku moja ukijoin na life yangu na usanidanganya utapata niko kanyage. So that's the reason why mimi I don't like promises. Sipendi.
Kuwa mvumilivu siku zote.
Yeah. Yeah, umejua mimi sikuangi patient, that kind of patient.
Na hiyo ni mbaya sana.
Yeah.
Utashindwa kudumu na watu wa maana kwenye maisha. Ni kama ile siku. But tungasubiri kwanza. Kwa nini Cindy aseme ugali ni mdogo, akule chakula chake, akimaliza ahamie kwenye chakula cha Gilo, na ukiangalia hata kumwambia ukweli umeshindwa.
Si nilimwa nikamwambia Ngilo, kwani hiyo chakula uliacha uko natupa? Ngilo akasema niliacha nitachemsha baadaye nikule baadaye.
Maskini.
Sini na sasa amerarua kuku yote.
Hii ni aibu.
It was a full of shit.
Kwa hiyo siku hii story tutaisikia.
Wacha nikwambie. Round Cindy amepata bwana mzuri.
Sio ule Mkisii, sio nani wakili au?
Wakili si ni Mjaluo.
Oh, okay.
Huyo wanaume ako smart.
Huyo wakili.
Yeah.
Wakili ambao ulimtukana hapo ukisema ni Zuzu akai sawa.
Nashangaa. Wacha nikwambia, nimekaa na huo jamaa siku kama tatu. That guy is a very smart guy.
Okay, go ahead.
Very smart guy. So Boscan tulitoka huko nini? Tulitoka huko side ya Homa Bay. Tukaamua tulikuwa tunakuja Nairobi hiyo siku. Na tukasikia tumechoka, tukasema wacha tuingie Oyugis tufanye nini? Tutafute BNB Oyugis tulale, kesho turauka asubuhi tuanze safari. Aya, so moja BNB yangu ilikuwa chini. Cindy ya Cindy ilikuwa juu.
Okay.
So ni kama juu, yani mimi nilikuwa first floor, Cindy ilikuwa third floor. Wacha nikwambie ilifika 3 usiku. Nashangaa nani amekufa. Kumbe Cindy ndiye anamon.
Eh?
Ai, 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 it was a full of shit.
Unajua mtu akimwona hivyo ni sasa anakuita na wewe ujiunge kumfanya threesome, mbona ukuenda?
Guy, niliendea kitu kwa gari nikashangaa what's going on.
Hiyo ni kwamba jiunge, karibu, yani anakukaribisha bila wewe kujua. Ulitakiwa kujiunga.
Lakini pia Cindy is good by the way. Kusema kweli, Cindy deserve a good man.
Hawezi kukaa na mwanaume mmoja Cindy.
Cindy deserve a good man. Na huyo jamani ni mzuri.
Yeye mwenyewe ametoka hapa kwangu amesema kwamba ana mwanaume lakini bado ananyongesha kwa 5,000 5,000.
Lakini si nini, ule wanaume yake ni mzuri.
Amesema ananyongesha.
Ule wanaume ni mzuri.
Lazima apate rent. Amesema lazima anyongeshe.
Wanaume yake ni mzuri, hana mambo. Wanaume hana mambo kabisa. Kumon ndio Cindy anamon kwa nguvu. Cindy huwezi kaa nao plot moja.
Si ungeenda tu unajua hiyo hawezi kataa tayari wakiwa kwenye hiyo mambo. Na ukienda na
Ya, anamon sana.
sasa kwa bibi yako la sisi wewe ulianza naye 2022 Cindy.
Boss kama sijai date. Sijai mdate.
Ukiwa kwa Vera Sidika.
Ukweli ya mambo sijai mdate.
Wewe anasema kwamba ulimuanza kipindi hicho anajiita Karishma Kapoor.
Sijai mdate. Lakini boss kama nasikia kulala, nimechoka, nimedrive guys 6 hours.
Na
Ulimdate ulikuwepo? Boscan, unitumie kadi game mbili basi tucheze tatu. Nina njaa. Nione kama nitapata ka kitu.
Best of 3.
Yeah. Na chebako huko mama yo.
Guys, tapur, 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 please. Mpigie, mpigie.
Guys, nitawaletea moshene mingi kesho. Sasa nimechoka hata macho yangu naona guys. I'm tired.
Black Mr. Mnyanduzi.
Guys, triple.
Thank you, Devo.
Triple, triple guys, triple.
Papichulo, thank you.
Triple guys, triple.
Barikiwa sana. Shukran, shukran sana. Hapo sasa.
Sally, Sally, hebu ni gift.
Thank you so much.
Triple.
Thank you triple. Hii ni ya viewers. Ngoja tuende juu.
You guys don't be a full of shit, please.
Oh, hapo Ella.
Oh, Danko, thank you so much.
Thank you, Ella. Kwani Makena haleti tena?
Sally, thank you so much.
Kamuulize marehemu shangazi yako. Unapenda kufuatilia maisha ya familia za watu. Makena, hiyo story nimeachana nayo mimi, sitaki. Because at the end of the day, kama unavyoficha familia yako, unavyofocus na familia yako, familia za watu wengine vile achana nazo ziende zikiendaga. Wakituleta kwa mtandao sawa, siwezi rudia story ya familia mara mbili. It's full of shit. Acha ikiendaga. Mbona utuletee watu wako hapa?
Guys, 100. Bwana wanatupea kubwa hivyo. Nani ako na 100 tufungue speed guys? 100.
Yaani story ya jana nirudie tena leo na ni ya familia wenyewe.
100 moja guys.
Wewe usiniletee mambo yako hapa.
100 tufungue speed guys.
100 guys, 100, 100 guys.
100 tufungue speed. 100 guys inaweza 100.
Wewe unaambia BK si namna gani?
100.
Tumia mtu mmoja nitumia 100 guys. Tufungue speed.
100 moja.
100 guys, tufungue speed.
Guys, 100.
Thank you so much Lola. Barikiwa.
100, 100, 100 guys, 100 na daddy.
Hapo sasa baba.
Oh, thank you, Dan.
Hapo sasa. Barikiweni sana. BK my love, niambie.
Guys, times two, times two.
Tujue ako wapi. Wewe tumejua shangazi yako yuko wapi.
Times two, times two, times two, times two.
Double guys, double. Unataka kujua kwa wapi kusaidieni? Mimi sitaki.
Guys, double, double.
Nijueni akili yangu. Kuja hapa. Kuna majina sitaki kuyasikia kwa platform yangu. Kwenda ukiendaga.
Times two.
Times 2 guys, times 2. Thank you. Thank you so much. Hapo sasa. Jeshi.
Nyadadi muongo. Idams. Guys, times two.
Barikiweni sana. Asante sana sana sana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah. BK you'll be favorite eh? PMG. Thank you. Hapo sasa Mnyando usitoroke. Nikawa unataka kutoroka, nilijua tu mna roho mbaya sana. Hampendi kushindwa, angalia ametoroka. Naishi na nyinyi na wajua, nyinyi mahosti wote hapa. Uzuri cheka nao lakini unawajua, ndo mimi hawa. Wewe unafikiri kuja kwangu hapa wananipenda hawa? Si nishawaambia siri zao hawa. Ala. Naishi nao kichina china. Namwangalia namna hii. Tena ni wote. Wamejaa chuki. Hawapendi kushindwa. Na ndio maana Mungu hawabariki kwa sababu hiyo ni chuki. Ni chuki wamejaa. Na ndio maana Mungu siku zote ananiangalia na jicho la huruma. Sababu hiyo chuki mimi sina. Amekaa kaona hapa kaona Idiota. Mungu anisikie anasemaje huyu? No. Ignore, ignore, ignore. Kwani nani TikTok imebadilisha namna ya nani ya watu walio request? Mtu hapa leo unatuma request kwangu, we koma. Mtu hapa story no, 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 nenda sehemu nyingine.
Sina ubaya na wewe, lakini kama una uwezo kukaa meza moja na mtu ananitusi na huko hapo unajichekesha chekesha, ina maana wewe ni adui, umejificha kwa njia ya kujichekesha chekesha. Unaona mimi hapa, si kuna jina imetajwa hapo nikashuka haraka sana, hata kama mtu simpendi, kwa sababu unajiweka mbali na hiyo negativity. Lakini kama wewe ni rafiki yangu au ni mtu ambaye tunajuana, hauna ubaya na mimi, lakini uko kwa platform ambayo unatusiwa na unacheka, wewe ni adui. Ni adui, umejificha. BK nataka followers. Sasa mimi nawapata wapi? Hauwezi kutuma hata hatimi. Na unataka followers, nipige upande hapa juu nikupigie makelele upate followers. Meanwhile, mfollow account ya Chebo guys. Follow account unaiona hapo ya Chebo. Thank you, very important. Hii ni kitu gani umebadilisha? Ngoja nimsikilize huyu Irene. Uhibuka BK. Ah, shukrani sana, asante sana. BK nakutaka, njoo tutakane. BK chukua Kenyan Diamond na Chichi. Hapana. Wamaliza mapenzi yao yawahusu huko huko. Nitakupa, unarudia tena. Sipendi mtu akurudia message moja mara kumi kumi. Wewe hao siwajui. Kila mtu wewe ukisikia unataka kwenda nenda huko. Si lazima niwachukue niwapeleke wapi? Mbona nitafutiaga maneno sana. I love you BK. Mimi mwenyewe nakupenda pia. BK, niko na swali. Ulitakiwa uulize na sio unaandika uko na swali. Nikikwambia uswali utakubali? I don't know how to do. Kuna ni TikTok wamechange hii kitu ya ngoja nisikilize. Ati BK kuja kipochi manyoya panua niingie. Aya. Umemute tena? Wewe? Hata kunisalimia uwezi, umekuja kumute hapa juu. Mko na maneno? Si mko na maneno kwa hii internet. Wa alaikum salam. Kipenzi chetu nipe followers please. Followers nawapata wapi? Mbona mnanifanyia hivi? Kuna mwingine amenisumbua kwa WhatsApp yangu eti nimfanyie star. Mimi namfanyaje mtu star? Eti nifanyie star. Nikufanyie star. Hello Joyce. Josie.
Hello jirani. Naam jirani.
Habari. How are you?
Salama. I'm doing fine.
Pokea upako. Pokea upako tafadhali. Hata mimi na doing fine. Nataka nikuone. Yeah. Oh, Abujibuju. Habari yako? Shangazi, shangazi hujalala. Hujalala saa hizi.
Huku tunalala huku hakuna kulala, tunalala asubuhi saa 10.
Na hapo mkusa ngapi ulipo?
Ni wakati saa inaelekea saa 7, saa hizi saa 6:58. Inaelekea saa 7.
Hiyo ndo saa 7 usiku. Wewe sio mchezo. Uko Saudia, uko Omani?
Naam. Huku ni Qatar.